Na wakazi wa eneo la Marigat, kaunti ya Baringo, waliandamana hii leo wakilalamikia huduma mbaya za afya zinazotolewa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Marigat. Mamia ya wakazi walifunga barabara kuu ya Marigat kuelekea Nakuru na hata kufunga biashara zao na kuandamana kwenye barabara za mji huo. Baadaye waandamanaji walikongamana nje ya malango ya hospitali hiyo. Wanalalamikia kuwa hospitali hiyo haina huduma za ambulensi kwa zaidi ya mwaka mmoja, mbali na kuwa haina dawa na madaktari wa kutosha. Pia wamewalaumu wahudumu wa afya kwa kile wamesema ni kutokuwa na uwajibikaji. Maandamano haya yalifuatia vifo vya watoto wawili waliofariki baada ya kugongwa na gari kwa kukosa huduma za dharura. Sasa wametishia kufunga hospitali hiyo endapo malalamishi yao hayatasikilizwa.
Hiyo hospitali hakuna dawa. Juzi vijana wetu walipata accident pale, tukalete, hakuna ambulance ilienda kuleta hiyo vijana kwa huko. Vijana wamebleed, wamefunjika funjika, tukaleta kufika hapa hivi hakuna ambulance, hakuna dawa hata ya uchungu. Watu wanachanga.
Tukachanga ambulance.
Hakuna hata ile pande cha kufungia vijana mamguu sababu amefunjika funjika, tunafunga na box. Hiyo ilidailishwa for 3 hours. Hiyo vijana wakaenda wakakufa wote.
Hakuna maji, hakuna anything. Haya, hakuna mtu yeyote mwenye alikuwa kwa reception ya hospitali pale, na hakuna oxygen, hakuna kila kitu. Kuna kitu inanisinya mbaya sana. Tangu California akufe, ambulance ilikufa na ikaenda one way mpaka saa hii haijaonekana.